Ya Chamo Baby hapa ndani ya BIN K TV. Tarehe 24 kuna bonge la surprise ambalo True Music inapenda kuletea kuhusiana na posti aliyoiposti msanii Nyago, kwamba wanadai kwamba mavazi yale aliovaa kwamba ni shoga. Ngoma yenyewe tunayo hapa ambayo tunapenda DJ aweze kutusikilizisha. DJ, tupe kionjo kidogo cha hiyo ngoma ambayo True Music ameweza kuimba kuhusu upande wa pili.
Zima dikapepea kush chai chai kush chali chai chai walo kichwa mfuko kavava kavava na matiti kabusho kavava kavava Kibogo
Ya ngoma yenyewe ndio hiyo hapo ambayo tunaisikia hapo, ndio ngoma yenyewe hapo ambayo tunaweza kuburudika nayo hapa leo. Ya DJ, rudia ngoma tena tusikie vizuri.
Zima dikapepea kush chai chai kush chali chai chai walo kichwa mfuko kavava kavava na matiti kabusho kavava kavava Kibogo
Ya nahisi ngoma mmeshaisikia, na hapa pia nipo na chawa wake wa True Music ambaye ni chawa wa Follow tuseme. Niko naye hapa, anaweza kutuelezea machache kuhusiana na hiyo ngoma. Kasikobo, unaweza kutuambia ni nini hasa yani mpaka amesababisha mpaka kuweza kumtukana Nyago matusi yote ya kwamba yeye ni shoga? Unaweza ukatuambia nini kuhusu hiyo nyimbo aliotoa Follow?
Hiyo Follow ambayo hii ngoma ambayo itatoka ni ngoma nzuri sana ise. Lakini kama nimtukana, kama nimtukana wenyewe, kama mimi sijajua kindani, kwa mimi ni chawa. Unasikia ndugu mtangazaji? Nani Nyago ni msanii, Follow ni msanii, wanapotukana kule wanajuana wenyewe. Mimi sipo pale. Kwa maana inawezekana bifu za wasanii zinakuwa siku hadi siku. Kwa maana utakumbuka kule kipindi Nyago alitoa muziki na Tiger Music. Akaimba eti sijui keka bokeka babo nyembo sijui. Yaani basanii banyinga bakabucha. Inawezekana ni Follow. Follow alichukua kile kitu moyoni eti bro amenitukana na mimi subiri sasa nitalipiza kisasi. Inawezekana hivyo. Tunajua Diamond kuna kipindi aliimba nani bado sana na Harmonize akamjibu nani wapo. Inawezekana wale wasanii bifu za wasanii tusiingilie jamani. Wanajuana kwa wenyewe wanajuana, lakini wasanii kutokana ni mambo ya kawaida sana.
We kama chawa wake na Follow, si ndio?
Yeah.
Kwa nini ulishindwa kumshauri kwamba asiimbe hiyo nyimbo ya kutukana mwenzie? Kwa sababu kuna maneno amemtukana, afu maneno mengi sana katika hiyo nyimbo, mara shoga. Wewe unaelewa maana ya shoga? Maana ya shoga ina maneno mengi sana. Labda angemtukana hata maneno mengine. Wewe kama chawa wake ungetakiwa uweze kumshauri Follow ili asiweze kumtukana mwenzie matusi kama yale. Wewe umeuchukuliaje hilo swala katika hayo matusi?
Sasa kumtaja mwenzake shoga kwa yule mziki, shoga na maneno mengi sana. Shoga ni mwanaume ambaye anatembea na mwanaume mwenzake sijui nini, ndio maana ya shoga. Sasa ndio unaposikia ule mziki umetoka, utatoka out tarehe 24 mwezi huu tulionao hapa, itakuwa Jumamosi. Sasa ngoma ile nilikuja mimi nilikuja kuisikia tayari isha rekodiwa audio tayari. Nikaja kuisikiliza. Sasa mimi ningefanyaje? Unaposhauri utashauri mtu tayari ngoma ishatoka. Haiwezekani. Inabidi tuende na ngoma tu tusikilize jinsi itakavyotokea, lakini kusema ni mshauri kazi ngoma tayari isharekodiwa. Nasikia mimi sasa hivi mimi ni uwezo wa kumshauri Follow mimi nao, lakini sio kindani, sio kivile, kwa sababu yule ni bosi wangu. Oh, bwana ni True Music, kwa sababu kama mimi ni cha True Music ananipa hela. Sasa ushauri wangu sio sana kimziki, wala najua mziki unaenda wapi. Mziki sasa hivi unaendana na kiki. Sikia, sasa hivi mziki unaendana na matusi. Pasipo matusi mziki hauendi kwa sasa hivi. Sio miaka ya nyuma utakuta mtu anaimba mziki usioeleweka na utendi. Sasa hata ukitoka na mtu tu moja kwa moja, yani mziki unateleza. Sasa hivi wasanii sasa hivi wanachukulia kitu matusi ni soko katika mziki. Hiyo ndio maana Follow ameimba kama vile kamuimbia Nyago. Ni kweli kamuimbia Nyago. Kwa maana hata picha bado tunaiona ni picha imewekwa ya Nyago pale.
Kusema na ukweli, ile picha Nyago aloposti kwa mitandao watu walisema kwamba ni msanii sijui nini umaarufu sana, lakini yeye Follow ndo akatumia kama fimbo ya kumchapa Nyago. So inaonekana kwamba Follow na Nyago ana beef kubwa sana. Wewe kama chawa au nani ambaye ana beef kwa mwenzie?
Ndugu yangu, wote wana beef. Hakuna msanii, hakuna msanii.
So kwamba wote wana beef, yani anaweza kuwa mmoja ana beef na mwenzie.
Mimi kwa upande wangu naona kama Nyago ana beef kuliko Follow.
Kwa nini useme Nyago asiwe Follow?
Kwa maana kuna kipindi nakumbuka, kuna kipindi kuna ngoma ilikuwa inaandaliwa ya Follow na nani na Nyago. Yeye sijui nani eko mamake nyoke chemi nyake. Kuna ngoma ilipigwa hivyo. Sasa shukuru yani sasa washuti video ileta kizungumkuti. Yaani ngoma ikushutiwa ilikuwa Nyago alikataa kushuti ile ngoma. Na kama ndio dogo Follow akaona hapana. Sasa bro mbona anajipandisha kwa nini kwa sababu ni star. Kwa nini anakuwa hivi anakuwa hivi? Na ndio bifu zilianzia Sianziaga. Lakini mpaka atoke kumjibu, atoke kumwimba sasa moja kwa moja kuimba Nyago. Ina maana kuna ile ngoma aliyoimba sijui kikabo kieka, ile ngoma ile ya Nyago alishirikishwa na Tiger Music.
Ndio.
Ndio ile ikampandisha sasa. Unajua watu hapa watu ni vijana. Watu wanaendeshwa na maji ya vijana vijana nini?
Ndio.
Damu ya vijana. Lazima mtu akifanya kitu anajua eti huyu amenilenga mimi, huyu amenilenga mimi.
Ndio.
Huyu anaimba anamlenga fulani. Unajua lazima naye aji. Ana sasa hivi muziki ni kujibiana. Tukisema tu washauri na kama unapoteza muda bure. Bora waimbe wanavyotaka. Kwa sio watazamaji tuko hapo kwa sababu kusikia muziki. Ukiwa mtamu tunacheza. Baba, muziki mtamu unachezwa tu.
Naelewa.
Yeah.
Haya bana, kwa ushauri wako, lakini unaweza kuniambia kwamba nani Nyago ameshaisikia hiyo nyimbo?
Nyago hajasikia kwa maana bado ni kionjo. Yaani ngoma yenyewe inatoka Jumamosi ya tarehe 24 ya mwezi huu ya 12.
Bado ni kionjo, lakini
Yaani hajasikia, akisikia hiyo sijui kama atajibu aje. Na akijibu itakuwa tena, ikijibu kwa kali kwa Follow. Tena Follow tena atapiga nyingine hapo sasa bifu na itakuwa kubwa.
inakuwa kubwa. Hivi unategemea hapo hata mtu akipata matatizo, kuna mtu anaweza kwenda kumsaidia mwenzie matatizo?
Sijaamini.
Wewe kama chao inabidi basi washauri afu kwamba ni wadogo wadogo zako.
Sijaamini kwa maana sasa hivi Nyago tunajua hii ni brand kubwa. Sasa hivi amefungua sijui saluni pale, amefungua nani duka nani na nguo. Na Follow pale nyumbani kwao. Amewapatia sijui wadogo wawili hivi, wadogo watatu hivi. Nani mteja wa wakala. Sasa hivi anarusha naye, sasa hivi Follow anajua iko fresh kimaisha. Hakuna mtu anayemtisha mwenzake sasa hivi.
Ya, kwa sababu hamna mtu ambaye asiyependa kijana mwenzie atoboe.
Yeah.
Yaani hapo mimi nahisi ugomvi utakuwa mkubwa sana katika huo mziki.
Yeah. Na hii beef hii ikizidi sana hivi, mimi nitakuja kuimba muziki na mimi.
Kwa nini uimbe mziki? Au unataka sasa uanze kuwachonganisha eh?
Na mimi nitaimba. Mimi naimba, mimi ni mwimbaji.
Chawa, kwa nini uimbe na katika kazi yako ni uchawa?
Jamani mtazamaji, ninachokwambia ni hichi. Muziki unaotoka tarehe 24 ambayo Nyago yani Follow True Music imeimbia hususan upande wa pili wa Kiriwi. Ni ukisikia hata itakutoa machozi. Hata Nyago akisikia, hata mke wake akisikia atatoka na machozi eti mume wangu ametukana kweli.
Kwa kionjo tu nilivyosikia unaonekana uko vizuri, lakini sijui yangu macho. Yangu macho na like zitakazopatikana pale, sinaelewa tena. Ya watazamaji wa BIN K TV, nilikuwa na chawa wa Follow Gati Kapulu Matete. Sio msisahau kusubscribe, kulike na kushare katika channel yetu.